Also able to provide food and you are able to pay the teachers when the school started. We don't take that for granted. So present here we have our BOM members and also two teachers to represent their colleagues who are at home. We recognize you, and that is why we are here. We are also grateful that you brought along your friend, Honorable Said, to see how Kipini Girls is faring on well. Bado tuko na ombi, ulikuwa umetuahidi stima, tumekuwa tukifuatilia lakini bado hatukuweza kufaulu mwaka uliopita. Na ni ombi letu bado kwamba utuangalilie kwa sababu dunia inabadilika, inakuwa kidijitali. Hivyo hivyo shule ikikuwa kubwa ndipo chances zinapatikana za watu kupata kazi. Tunashukuru sana, Mungu awabariki.
Mimi nafikiri sina maneno mengi, ni mipango ambayo imepangwa na Mheshimiwa Ali Shaka na mgeni wako, rafiki yako Said Posta, tunasema karibuni. Mimi yangu itakuwa ni moja au mawili. Tuko skuli, wacha tuzungumze mambo ya shule, si ni kweli? Kisha yale mengine tutasema baadaye. Mimi ni mmoja ambao nilikuwa naipinga hii shule. Waislamu bwana, tusiende mambo ya chini chini. Lakini baadaye nilipokuja kuiona imeanzishwa, niliiunga mkono, na hata nilikuwa na nia ya wasichana wajukuu wangu ambao walikuwa wanasoma Kipini Second niwatoe niwalete hapo wasichana. Kuna changamoto wazazi wakisoma wasichana na wavulana, ukweli ni huo, kuna changamoto kubwa. Saa hii ninaye mjukuu mmoja, mimi naahidi nitamleta hapa mwaka. Ingia kwa hasira sana, kwa sababu mimi tarehe 4 nimekutana na Mheshimiwa Ruto macho kwa macho na picha zikapigwa dunia nzima, nikamweleza barabara ya Kipini, lakini nilikuwa na uchungu, sikupata nafasi ya kumweleza wakati alipokujibu yale maneno kule Wema. Haya kutufurahisha, kwa sababu sisi ni walipa kodi kama walipa kodi wengine wa Kenya hii, na alituahidi akiwa makamu wa rais hapa Kipini, ama hakutuahidi? Hata alitoa chai ya wazee wakati amekuja kutusaidia second school, na alimleta ni yeye mheshimiwa, akasema barabara ya Kipini na Wito nitaitengeneza. Lakini kitu cha ajabu, ilitengenezwa barabara ya Mpeketoni kilomita 30 ya Wakenya namba 2 ikawachwa. Ilitengenezwa ya Wakenya Kenya namba 1. Sisemi hapa tu chini ya miti, nimezungumza mpaka kwa mitandao haya maneno.
Wala si haki yeye amjibu mheshimiwa kwamba hakupiga mswada wa pesa ati tukatazwe sisi kufanyiwa maendeleo. Sisi tunalipa kodi kama Wakenya wengine, ama hatulipi kodi? Tani ngapi za samaki mwaka huu zimetoka? Zinafanywa export, haziuzwi hapa Kenya. Serikali haipati kitu. Basi watutengenezee barabara. Juzi Sauti ya Vijana, nashukuru bwana mheshimiwa, walijitolea wakaniomba, mzee, utuunge mkono twende na wewe. Nilishinda njaa siku ile ya Christmas. Walinipa biskuti mbili hazikunifanya chochote. Tulitoa shimo moja ambao magari kadhaa yameungua kilachi maji, mpaka mimi nikamwambia basini, asema wacheni tulitoe hili shimo ndio limeumiza magari. Kwa bahati nzuri waliomba mashini ya kikundi, nikapeleka huo mswada wao kwa members wangu na walikubali members, mashini mpya walifungua wao, ambao tulisaidiwa na Nature Kenya. Nasema urongo vijana?
Kweli.
Kwa hiyo tulijitolea kuonyesha ulimwengu bado tuna shida na hiyo barabara. Naona niwachie hapo mimi hiyo mambo.
Juu yatakuja namna gani, lakini walifaulu kufanya namna gani? Kutengeneza mtihani kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo hiyo ni hatua nyingine ya kwanza muhimu sana. Kwa hivyo tunasema ni asante sana. And for the support ambao umepeana kwa hii shule, ikiwa tangu mwanzo kabisa hata ilikuwa inaitwa Hashaka Girls, inaitwa Hashaka Girls. So iliitwa Hashaka Girls, Kipini Girls. So wengine bado wanachanganyika, hii ni Kipini Girls ama ni Hashaka Girls hii? Kwa sababu ya ile ulichukulia kama shule yako ya kibinafsi, na kwa sababu ya ile support ambayo uliweza kuipatia tangu mwanzo mpaka saa hii, ndio pale ambapo tumeweza kufika. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa hiyo. Madarasa ambayo yameweza kuwekwa msingi leo, ama jiwe la msingi limeweza kuwekwa, na fence pia nayo imeweza kukua launched still. Na hiyo ni kazi nzuri, hiyo ni maendeleo ambayo yanalenga hii shule, si ndio? Wakati tulipokuwa kwa, unajua wakati tuko kwa board pia ya hizi ma secondary schools. So we had proposed, ama tulikuwa na hiyo mpangilio ya kwamba hii shule hii tulikuwa tumeiweka kama A or B, A or B. This time round tulisema ya kwamba tunaenda kuiweka agenda na tuipitishe kabisa, ya kwamba wasichana wote ambao watakuwa wanaishi, ambao wanataka kusoma wawe watakuja wapi? Hapa. Ile Kipini Secondary ikuwe ya boys hii, na hii sasa ikuwe ya wasichana, because this is the only school ambayo tuko nayo ya wasichana, si ndio? So why should we, kwa nini tupeleke wasichana kwa mahali kwingine ikiwa hapa tunajua ya kwamba hapa kuna mahali ambapo wasichana wanaweza wakakaa. The first board meeting ambayo tutakuwa nayo itakuwa ni kupitisha ya kwamba ile shule ile ya kule, ile ya Kipini Secondary, angalau tuipitishe ikuwe isimame tu kukuwa ya boys school, na hii Kipini hii, so tukue na Kipini Girls na pia tukue na Kipini Boys. Wavulana wasome vizuri. Kunaamini ya kwamba by the time tutakapokuwa na single sex school, hata ile competition ama ile matokeo yetu pia nayo yataweza kuimprove. Maana inakuanga challenging kidogo wakati unapochanganya vijana na wasichana wanapoanza kujielewa, wakati mwingine huwa hufanya mambo ambayo sio mazuri sana vile. So hiyo ndio malengo ambayo tuko nayo na tuliahidiwa itaweza kupelekwa haraka haraka ili kwamba ile shule ya kule ibaki ya boys na hii kuwe ya girls. Then lingine ni na ya wasichana peke yake, si wasichana wote tuwatengenezee vitu angalau ziwe zitakaa vizuri zaidi. Kwa hivyo hiyo stima hapo naomba tu kama inawezekana, najua just a word from you, wale jamaa kule wanatoka, na unajua hawa, hii kampuni ya stima ya hapa Tana River, wale ambao wako pale Minjila, wale jamaa wako very cooperative. Wakiambiwa tu nendeni mkaweke hiyo stima hapo, hata kesho hapa hii hapa mahali kutakuwa kuna watu walete watuwekelee hapa, hiyo mambo ya wiring tutafanya polepole, lakini hiyo stima utahakikisha kwamba imefika. So ikifanyika hivyo nafikiri tutashukuru na hii area yetu itaweza kuendelea vizuri kwa katika hali ya kawaida. Finally, nataka nishukuru hawa vijana hawa ambao unaona wamevaa red hawa. Hawa wanaitwa Sauti ya Vijana, si ndio? So hawa Sauti ya Vijana hapa Kipini, by the way, wameweza kutusaidia mahali pakubwa sana. Na ile kujitolea kwa ambao wameweza kujitolea, nafikiri hakuna mtu wa Kipini ambaye anaweza kulipa hawa watu. Sisi tunasema ya kwamba ile kazi nzuri ambayo mnafanya muendelee hivyo hivyo. Maana kama unaona kale ka mtoto ambako ilikuwa ya Mzee Islam anasema hapa juu yake, Nafikiri kama haingekuwa huyu chairman na kujaribu kutusaidia ili kwamba tukaweze kujua kile ambacho kilikuwa kinaendelea, nafikiri labda pengine hako katoto kangekuwa labda pengine kamekaukia pale. Maana kalizaliwa leo na tukapata habari the following day saa 8, na huyu ndiye alikuwa ameweza kutuelezea. So wameweza kufanya kazi nzuri, wameweza kumobilize pia hata na nafikiri kwa mitandao tukiangalia tunaona watu wanapewa wheelchairs, si ndio? Sasa kwa hiyo makofi hapo. Hiyo ni kazi nzuri na nasema ya kwamba muendelee namna hiyo hiyo, msikufe moyo. Najua hamlipwi na msidaishe ya kwamba msifikiri kwamba mtalipwa karibuni hapa. Malipo itakuwa wapi? Itakuwa kwa Mungu. So mimi nasema Mungu awabariki na popote pale ambapo labda mtaitisha msaada, Mungu awajalie pia na kukaweze kufunguka ili kwamba msaada wa wale.
Basi mimi pia nashukuru Mwenyezi Mungu. Leo tumekujia shughuli ya mambo ya sports, lakini vile tulijadiliana kama Sifuna kina Nasiri tuweke jiwe la msingi ya class na vile tulikuwa Kilelengwani, Tana River nzima, sehemu za Marsabit County, Isiolo, Turkana, Samburu, yaani sehemu nyingi watu wameathirika, Kwale na Kilifi huku yote, hata Mombasa imeathirika, si ni kweli? Hata Mombasa wamekuwa na flood. Sasa hiyo ilikuwa ni mitihani ya Mwenyezi Mungu, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ile mitihani tunapata za barabara, mnajua hata barabara ya Lamu ile imejengwa na mabilioni imekatika. Sasa hii barabara ya Kipini tuna push iwekwe lami, na vile mzee Islam amesema, hata siku ile rais alikuja pale mambo factory aliamrishwa, tumekaa pamoja. Baada ya hiyo tukasema mzee Islam pia apelekwe Nairobi akae na waziri. So hiyo iko kwa process. Hii barabara naamini Mungu akipenda itawekwa lami. Lakini katika ile temporary measures zile ilikuwa ni mvua tu, engineer alikuwa akuje. Unajua serikali mvua ikinyesha hakuna kitu itafanya. Na saa hivi ile mvua imesimama, watarudi ofisini kuanzia Tuesday next week. Itaanza kurekebishwa hii mahali imeharibika yote inshallah. Na barabara ya Gatundu pia ipanuliwe. Kwa hivyo ndani ya wiki 2 hiyo kazi itafanyika inshallah. Kwa hivyo mimi nawapongeza Sauti ya Vijana ya Kipini, mnafanya kazi nzuri, mnaangazia mambo ya Kipini, inaonekana katika mtandao. Hiyo ndio kitu natakana na kusimama na jamii. Lazima tusimame na jamii zetu na sehemu zetu. Sisi ambaye tumesoma, lazima kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. So nyinyi kama mmesoma lazima msimame. Na mimi hata shule ya Gatundu nafikiri hii jengo maybe itaanza polepole. So tunataka, wajua population inaongezeka, na tupeleke elimu karibu na wananchi. Katika policy ya serikali inatakikana kila primary school ikuwe na secondary school. Hiyo ndio policy ya serikali.
Deputy yake mheshimiwa hajazungumza kuhusu habari ya hii barabara, na ni jambo la ajabu kuwa barabara ya Mpeketoni ambayo Mpeketoni ikijengwa juzi juzi tunaiangalia imefanywa, na hii hapa Kipini ambayo kuwa ndio headquarters ya Tana River. Wazee wetu walikuwa wakituambia zamani headquarters ilikuwa ni hapa Tana River nzima, na mji huu pengine ungekuwa umeendelea zaidi kama ingekuwa hii barabara kuna lami, kwa sababu biashara zingefanywa na mji ungepanuka hata zaidi. Kwa hivyo sisi tutafanya bidii. Mzee Islam, umezungumza vizuri sana, mimi sikujui, nimekuona mara pili leo, lakini nimekusikia zaidi na yule mtoto wenu tu sana pale Hola, kila tukizungumza nakutaja. Kwa hivyo nilikuwa nishakujua jina hata kabla sijakuona. Kwa hivyo umezungumza vizuri sana, lakini hii barabara tutahakikisha hii barabara imetengezwa, at least Kipini nayo imefunguka. Mtu akiamka ajue pale nilipoamka ni ardhi yangu.